Wabarakatuhu. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika iman, alhamdulillah, katika kupitapita kwangu alhamdulillah nikakutana na al-ustadh ndugu yetu akhuna al-Karim kutoka katika nchi ya Mali. Na ustadhi huyu bwana kama alivyokuwa akinieleza sasa hivi, kuna faida kubwa kubwa ambayo nimejifunza kutoka kwake, lakini pia nikaona hii itawafunza wengi katika mujtamaa, na kusudia wale ambao wana familia, mke, watoto na ambao wanawalea pia katika majukumu wako, katika majukumu yao, kwamba nikagundua kwamba kuna haja kubwa huu ujumbe kuwafikia hao watu kutokana na ustadhi kama ilivyo kama alivyoeleza pia kwamba ana familia, ana watoto, ana mke pia kadhalika, na mambo mengi katika mujtamaa. Sasa kwa namna hiyo ni kilichonishangaza kwamba nikamkuta huyu bwana pia anasoma, anapata mutala, lakini si hivyo tu kwamba kumbe ameacha nchi yake kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya kujifunza, kutafuta elimu. Subhanallah, kitu adhimu, kitu ambacho wengi katika mujtama sasa hivi imekuwa ni sababu kubwa kwamba kwa kuwa tu mtu ana familia, ana wake, ana watoto, ana majukumu katika mujtama, inakuwa kwake ni sababu ya kutokutafuta elimu. Lakini kumbe sivyo, ndugu zangu katika imani, na hakuna kitu ambacho kitakuwa na manufaa kama ilivyo tabani mali pia vyeo, magari, kitu gani, vyote vitakwisha. Ni kullu shay'in fani, kullu shay'in hani, mambo yote hayo yataondoka, isipokuwa kitu kitachobakia. Katika hadithi pia, alilmu yuntafau bi athari ya ilmu, ambao watu wananufaika nayo. Sasa vipi mtu atapata ilmu, atanufaishwa, watu watanufaika na ilmu endapo tu huyo mtu hajataka yeye mwenyewe kujitia hiyo elimu, kujipamba na elimu, kuchukua elimu, kujifunza, itakuwa ni mustahili. Kwa namna hiyo tu tuambie kwamba radhina kismata aljabari fina lana alilmu walilada ilma fa inna almala yafna qarib wa inna alilma yabqa wala yazal, kwamba elimu ndugu zangu ndiyo ambayo inayobakia. Sasa watu hawezi kunufaika na elimu endapo tu kwamba huyu mtu atakuwa hana kitu, fakidu shay'in la yuti, ambaye hana kitu atoe. Sasa lazima watu wasome ili watu baadaye waje kunufaika na kile ambacho alichokisoma tabani, na hapo ndio kuna usalama wetu. Kwa hivyo kuwa na mke, kuwa na watoto, lakini pia kuwa na majukumu katika mujtama, hiyo sio sababu ya wewe kuto kutafuta elimu. Elimu bado ni juu yako, kama ambavyo elimu ndiyo ambayo itabakia na ndiyo ambayo itakunufaisha pia hata baada ya umauti. Kwa hiyo ala Allah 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 kwa ndugu zetu wenye kuoa, ndugu zetu wenye umri mkubwa, mababu, mabibi, lakini pia wenye familia, wenye majukumu, bado tuna muda, tuna wakati, tuna fursa wa kuweza kutafuta elimu kabla tu hatujakutwa na mauti. Hadha ma istafadtu min akhi alhabibi, hichi ndicho ambacho nilichokipata na nilichofaidika nacho kutoka kwa Ustadhi Karim, Allah yubarik fi. Kama mlivyoona, subhanallah, katika picha nakuta anafanya mutala, kwa hiyo ni kitu adhim. Allah mbariki. Na akhi alkarim, rubama tufiduna biikhtisar shadid.
Ilmu yani la yujad fi hudud.
Subhan yubarik lahu fika biikhtisar shadid fi maqalahu kwamba la hududan fil ilmi, alilmu la yujadu fihi shay'un yusamma hudud, hakuna hudud katika ilmu. Kwa hivyo inawezekana mtu akaoa akawa na majukumu na familia, watoto kadha, lakini pia akaendelea katika kutafuta ilmu, kusoma kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mhifadhi ustadhi, nao ndio watu ambao wanatakiwa katika mujtama. Subhanallah, kama alivyosema mshairi, man talaba alilma lilmaali faza bifadli min arrashadi faya li khusrani talibihi li talabi linaili fadlin min alibadi. Hawa watu ndio ambao wanaotajiwa katika mujtama kwamba wakiwa wanatafuta elimu lakini kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa ajili ya kitu kingine wala si kwa kuogopa vitu vingine kama majukumu na kadhalika. Allah akubarikini na akupeni tawfiki pia tufaidike kutokana na video hii, ujumbe huu.